Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, hii ni habari njema kwa wale mashabiki ndakindaki wa Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Leo hii ameweza kututonya taarifa ambayo ni ngeni kabisa, na hii taarifa kidogo imeleta maajabu kwa sababu si kitu cha kawaida. Tunafahamu kwamba kidogo utaratibu wa sasa hivi ni kwamba wimbo ambao ukitoka ndo unaonekana kuhit sehemu fulani, au sio?
Yeah. Una hit ya kweli.
Ya, tunaona kama sasa hivi Karantini inafanya vizuri, Jeje ikifanya vizuri hatushangai, Gere ikifanya vizuri hatushangai, lakini lazima tunaona utatu utatu unaanza kuibuka, au sio?
Karantini. Yeah. Hatushangai. Shangai. Yeah, ikifanya wimbo.
Ya, lakini sasa hivi bwana, platform ya Apple Music imeweza kutoa kitu ambacho ni cha kushangaza sana, na Diamond akaona okay, inabidi hapa ni wasanue mashabiki na wenyewe waweze kusanuka kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwa msanii wao. By the way ni kwamba Apple Music imeweza kutoa inaitwa top 20 songs ambazo zinaonekana kusikilizwa sana huko katika nchi ya Guinea Bissau.
Yeah, okay.
Unajua, na Guinea Bissau ni nchi ambayo Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akipiga kule show na mimi nakuwa nakusanua hapa kila kukicha. So hii Apple Music imeweza kutoa hizi nyimbo, ngoja nikutajie kama zilivyo. Hapa hivi nyimbo ambazo zimeonekana au listi inaanzia ni wimbo wa 17 lakini zipo 20. So wimbo wa 17 huu hapa hivi unaitwa Wanda ambao ameufanya mtu anaitwa Domo Genesis. Namba 16 huyu hapa anaitwa Weed Guns. Amefanya wimbo unaitwa wimbo ni wa Kifaransa sasa unaitwa sijui Poto Koso sijui nini, au sio?
Faransa hicho. Yeah.
Ya Tanasha angekuwepo hapa angetusaidia Tanasha, lakini kwa vile Tanasha hayupo basi okay.
Yeah, okay. Okay.
Namba 15 anaitwa Lucky Dye ambaye yeye kaimba wimbo unaitwa Real Game. Namba 14 ni M24 ambaye yeye kaimba wimbo ambao unaitwa London. Namba 13 anaitwa Ralami. Huyu amefanya pia wimbo ambao ni wa Kifaransa, so nikisoma Kifaransa naweza nikaongea matusi sometime.
Okay.
12 ni DAC ambaye kafanya wimbo unaitwa Twisted. Namba 11 ni Tez Kadei. Yeye akafanya wimbo ambao unaitwa Save. Namba 10 ni J Graz amefanya wimbo ambao unaitwa Kadera, au sio? Ya, namba 9 ni Kemtani ambaye kafanya wimbo ambao unaitwa Tobola.
Yeah, okay.
Kwa hiyo jamani, kama wasanii hapa wengine wafahamu, usijilazimishe kuwafahamu. Ni nchi za watu huko.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ukisikia jina kwa mara ya kwanza inabidi usishangae.
Usishangae.
Unajua zile?
Kawaida kabisa yani.
Ya, namba 8 ni Dishad ambaye kaimba wimbo unaitwa You Inspire Me. Namba 7 ni Robbie Bank ambaye kaimba wimbo unaitwa Defined. Namba 6 ni Ninho, anaitwa Ninho.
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 Majina ya Kibrazili hayo bana.
Ya majina ya Kibrazili Ronaldinho.
Una Ronaldinho, Gawinho, sijui vitu kama vile unaona?
Namba 6 huyo ni Ninho ambaye ameimba wimbo unaitwa Filon. Namba 5 ni Rarei Rich ambaye kaimba wimbo pamoja na The Internet.
Yeah.
Msanii anaitwa The Internet.
The internet msanii
Anaitwa Rarei Rich pamoja na The Internet. Wimbo unaitwa Stronger Than Ever. Stronger Than Ever. Namba 4 ni Donny Toriva ameimba wimbo unaitwa Best You Had. Namba 3 ni Fireboy ambaye kaimba wimbo unaitwa Scatter. Namba 2 ni Ninho tena anaitwa wimbo unaitwa Everyday. Na namba 1 hapa ndo penye gumzo sasa, ambapo kila mmoja amebaki akishangazwa na hiki kitu. Yeye anaitwa ni Diamond Platnumz, wimbo unaitwa African Beauty ambao amefanya yeye pamoja na Omarion.
Omarion.
Sasa ukitafakari huu wimbo ni wa zamani sana.
Yeah. Wimbo ni wa zamani, ni wa kitambo kwa sababu amefanya hit song hapa nyingi sana hapa katikati, yani ukija kulinganisha na African Beauty
Sasa why sasa? Omarion pamoja na Diamond, huu wimbo wa African Beauty ni wa zamani sana.
wa zamani kama kabla ya yote zilikuwa hazijatoka zote, unaona.
Baba Lao haijatoka, Kanyaga haijatoka. Zote hizo zilikuwa hazijatoka hizo.
Lakini kwa sababu huenda kwa sababu ya uwepo wa Omarion unaweza bado wanafuatilia, kwa sababu unajua umeimba lugha ya Kiingereza mle, umeona, yani kwa asilimia kubwa sana Kiingereza.
Okay. Yeah, of course.
Sasa huenda watu kule Guinea Bissau wanaofuatilia sana, tofauti na hizi za kina Jeje wakina nani hizi zingine zingine, huenda zitafika na Jeje kule wataanza kuzisikiliza, umeona.
Kiswahili kitakapokuwa sasa.
Ya Kiswahili wanapenda ngoma hivyo hivyo, hata na sound hivyo hivyo, umeona. Kwa hiyo bana wanapenda melody ya of course.
Watu wanapenda melody. Kweli. Na hawaangalii kwamba ni lugha gani imetumika, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, sijui Kichina, wanaangalia melody.
Kwa imetumika kweli. Yeah, kabisa unakuta
Unajua kama ile nini inaitwa dispanini?
Despacito.
Despacito ile ni ngoma ambayo mimi sielewi.
Kwanza ile Wameimba Kihindi, unaona, na Kihispanyora, na Kiingereza kidogo sana, umeona?
lakini naipenda. Kuna Kiingereza mle?
Kiingereza kidogo sana, yani Baadhi ya maneno.
Kimo.
Kwa ni Kihindi, Kispanyola na lugha zingine. Sasa lakini ndo ile ndo wimbo ambao umetembea sana.
Kwa hiyo lugha tatu.
Una lugha nyingi mle.
Mle hivi.
Kwa lakini ndo wimbo ambao umetembea sana.
Umeangaliwa na dunia nzima.
Karibia dunia nzima watu
Tutakuletea taarifa. Ni nyimbo gani ambazo zinaonekana kufanya bora katika YouTube, au sio?
Yeah.
Sasa huu wimbo bwana umeweza kutushangaza kidogo kwamba umeweza kusikilizwa namba moja na Apple Music imeweza kutoa hiyo taarifa. By the way, ni kusanua kwamba Apple Music hapa nchini Tanzania hii ni platform ambayo imeanza mwaka huu nadhani.
Yeah, kweli.
Ilikuwa haijafika, ilikuwa bado katika nchi za wenzetu huko, unaona?
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi pia nyimbo za Watanzania, nyimbo kutoka East Africa unazikuta ziko mle. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz kule Guinea Bissau wanaonekana wanamkubali sana.
Wanamkubali sana. Kwa sababu wanafuatilia ngoma zake za nyuma sana.
Wanamkubali sana sana. Unajua sijui kwa sababu show anaenda kupiga kule sana nini, wameshamzoea kama msanii wao. Unajua Diamond sometimes pia anasema kwamba jinsi ambavyo anakubalika nje tofauti na humu ndani.
Yeah, of course.
Eh?
Hata unajua ilikuwa ni nchi gani watu kwa aliposti watu wengi sana, ilikuwa ni Guinea Bissau wenyewe. Au ilikuwa ni nchi gani?
Oh, ilikuwa nchi gani?
Madagascar.
Ilikuwa yani wale watu ambao walikuwa barabarani wengi sana.
Walikuwa wengi sana. Kuna show moja alifunga
Sema amefanya show nyingi.
Kuna show moja hadi mamake aliposti akasema, Diamond aliposti akasema mama angalia watu walivyonipenda.
Angalia watu wanavyonipenda.
Wanavyonipenda,
Ilikuwa ni nchi fulani hivi. Ah, imenitoka bwana, imenitoka hiyo.
Yeah, sijui itakuwa Madagascar, sijui wapi.
Lakini ilikuwa ni nchi ilikuwa okay, Ilikuwa ni Sierra Leone.
Afrika hapa. Sierra Leone.
Kitu kama hicho. Sierra Leone kweli? I don't know, lakini nimesahau bwana. Lakini Diamond anaonekana kupendwa sana katika nchi za watu bwana. Yaani naweza nikasema kwamba hata humu Tanzania, yani wanaweza katuzidi.
Of course.
Wanaweza katuzidi.
Unajua kuna watu wanatamani. Unajua kuna watu hapa Tanzania yani wanakuwa na ile kama chuki fulani, yani hawa appreciate, lakini kuna watu wanatamani. Ni sawa kumchukua hata Wakenya wanaosemaga akiwa anahutubia hata mheshimiwa rais wanasema da tunatamani rais angekuwa wa kwetu. Lakini Watanzania humu kuna wengine wanaita chuki chuki za ovyo ovyo, umeona? Lakini kuna watu wanatamani kile kitu wawe nacho.
Kweli.
Hasa hata
Ya, ukipita kule kwenye comment kwenye zile channel za siasa zile, au ukimkuta Rais John Pombe Magufuli anahutubia, kuta Wakenya pale wanatilika comment nyingi sana kwamba da Magufuli bwana, unaonaje ukija huku Kenya hata mwezi mmoja tu, unaona, ukatunyoshea huku vitu vikenda sawa.
Watu wengi sana. Angekuwa, kutunyoshea vitu. Kenda sawa. Kwa kuna watu wanatamani wapate mtu fulani, lakini mwenyewe
Huyo mtu ambaye yuko kwenye hilo sehemu,
hiyo sehemu namuona wa kawaida sana.
Unaona kawaida
Ni sawa na Mondi. Kwa Mondi show zake bana, akienda nje kuna watu wanatamani aje apige show.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo inafikia saa hatua hata akienda anasimamisha mji mzima.
Kweli.
Watu wanakuwa wanamfuata hivi.
Alienda sehemu bwana, uwanja ulikuwa sijui ni wapi kule, uwanja ukajaa.
Ulijaa.
Watu ikabidi waahirishe.
Uwanja, Unajua ulikuwa uwanja kama vile wa taifa ule uwanja wa taifa.
Ulikuwa, Walipewa kwanza uwanja ambao ni mdogo, yani sawa na Uhuru.
Ya, uwanja Uhuru.
Unaona? Uwanja wa Uhuru ule.
Uko umejaa.
Ukajaa, wakaambiwa waache show.
Waache show kwanza.
Unaona?
Watafute eneo.
Warudi. Yaani warudie hiyo show, wakapewa uwanja wa taifa.
Uwanja mkubwa.
Bado ukajaa.
Ukajaa ndo. Nahisi ndio hiyo post ya ambayo sema mama angalia mwanao unavyopendwa.
Balaa. Balaa.
Ilikuwa ni hatari sana.
Balaa sana.
Kwa watu wanajivunia sana kwa watu kupiga show vile, unaona?
Ndio maana unakuta nyimbo zake za zamani huko bado zinafanya vizuri.
Yeah, kweli.
Wimbo wa African Beauty ni wa zamani mno, lakini Guinea Bissau ndo,
Ni Guinea Bissau, ndio wimbo wao wa kwanza kwenye Apple Music.
Ambao unaonekana kupendwa.
Unapendwa sana.
Kweli kabisa. Bwana, si tusiongeaje sana, tumekwisha kukusanua. Niishi hapo hivi. Wewe weka comment yako hapo hivi chini, ongea chochote bwana kwamba imekuwaje bwana mpaka huu wimbo wa African Beauty umeweza kuingia katika namba moja huko Guinea Bissau kupitia platform ya Apple Music. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, basi fanya kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo bwana daily. Ciao.